Habari ya kazi. Napenda nianze kwa kushukuru ndugu yangu rafiki Rais wa Msumbiji na viongozi wenzake
E
wa nchi hii
os outros dirigentes desse país.
kwa kutualika tuje tutembelee nchi na kuja kuwashukuru nyinyi na kazi mlizofanya na ndugu zenu, dada zenu wa nchi hii Mozambique.
Por
Kazi mliofanya na ndugu zenu wanajeshi, kina polisi wenzenu wa Rwanda, wa Mozambique, mkifanya kazi pamoja. Tunawashukuru kwamba mmeweza kukomboa hii eneo ya Cabo Delgado ambaye ilikuwa imetekwa na wale magaidi.
agradecer.
Kazi mliofanya tunawashukuru, ni kazi kubwa sana, na nataka niwapatie shukrani kutoka nyumbani, na kuna shukrani ambazo zimetokea kwa nchi hii, rais mwenyewe, Rais Nyusi akiwa anieleza kwamba wananchi wanashukuru sana kuona kwamba wamerudi kwao nyumbani na wameanza kufanya kazi zao. Sasa kazi inaanza tena. Kuna kazi tumefanya kutoka mwanzoni wa kukomboa hii eneo, na kazi itakayofuata ni kulinda hii eneo na kuhakikisha kwamba inajengwa upya tena. Kazi yetu wale ambao tumekuja hapa kutoka Rwanda, tumekuja kufanya kazi na ndugu zetu watu wa Msumbiji. Kuna wengine hiyo rais mwenyewe anaweza akasema kuliko mimi, lakini kuna nchi zingine zimehusika zikitaka zisaidie. Sasa sisi ni moja wa zile nchi ambazo kwa kuitwa na serikali ya Mozambiki wamekuja kusaidia, au wengine watakuja baadaye, lakini sisi wakati tumefika tunafanya kazi na wenzetu. Sasa kazi niliyosema imeanza ni kulinda, ni kujenga upya eneo hii na kuhakikisha kwamba wananchi wanarudi makwao na kushughulika na kazi mbalimbali zinazowahusu. Lakini hayo yote wananchi wa Mozambiki na viongozi wao na rais wao hao ndio wako kwa mstari wa mbele, ndio watatujulisha namna tutakavyoendelea na mpaka lini na namna gani. Wenyewe wenye nchi ndio watakuja kutu. Napenda nirudie niwashukuru sana nyinyi mliofanya kazi kubwa sana na wenzenu wa Mozambique. Kuna ni kazi nyingi, lakini kulikuwa hata kujitolea masiku mliotembea mchana, jua kali, risasi hapa na pale, hata na vifo vya watu. Vita iko hivyo. Tumepoteza wanaskari ambao hawako na sisi leo, ingawa mtu anaweza kasema ni wachache, lakini sisi hata kupoteza mtu mmoja ni kitu kikubwa sana, tunakiheshimu.
Quero
Naweza nikatafsiri hiyo kwa Kiingereza wakisema One life lost is too many.
Equivale a duas perdidas.
Hatukipoteza mtu mmoja, ina maana yake umepoteza, ni kama kupoteza watu wengi. Nataka nieleze hapa kwamba tukiwa tunashirikiana na wenzetu na ndugu zetu hapa Msumbiji, tutashirikiana hata kwa kujenga maisha ya zile familia za wale waliopoteza watu kwa vita hii ambayo tukiwa tumepigana na bado inaendelea. Wale magaidi ambao wamesambaratika, wameenda sehemu mbalimbali nini, bado wapo. So ni kuhakikisha kwamba tu wasirudi kusumbua maisha ya wana Msumbiji na kwa hii eneo ya Cabo Delgado. Na kwa hivyo ndugu rafiki Rais wa Msumbiji, nataka nikushukuru we mwenyewe kunipa fursa hii ya kuja kuwatembelea na kuzungumza na askari wetu ambao wako hapa na kuzungumza na askari wa Msumbiji ambayo wamekuwa wakifanya kazi nao kwa hii nchi kwa niaba ya kuhakikisha kwamba wananchi wanarudi makwao na wanakuwa salama ilivyotakiwa. Asanteni sana Rais.